Kwa jina la Tanzania Safari. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amesema chaneli hiyo itakayozinduliwa kesho kutwa Jumamosi Disemba 15 itatoa fursa kwa Watanzania kujua vivutio mbalimbali vinavyopatikana nchini. Taarifa ya Tausi Saidi inasomwa na Zaituni Hamis.
Tanzania ni moja ya nchi yenye vivutio vingi na vya kipekee. Kuna wanyama, milima, mabonde, mito, maziwa na hata bahari, tamaduni, lugha na ukanda mrefu wa pwani. Kwa ujumla, rasilimali hizi ni vivutio vinavyohamasisha watalii kutoka ndani na nje na kutoa fursa ya kukuza uchumi kupitia mnyororo wa thamani wa utalii. Utajiri huu wa maliasili na ukarimu wa watu wake unahamasisha Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na wadau wa utalii kuanzisha channel maalumu ya utalii.
Ni channel yetu wa Tanzania na itatusaidia. Itakuwepo online, tuna app ile ya TBC kama kawaida, na lengo letu ni kwamba ifikie nchi zingine nyingi, lakini pia kwamba huko tunakokwenda ije ipatikane kwa lugha tofauti tofauti ili watu wanaotizama hata kule nje waweze kuipata. Nataka kuongeza uelewa wa wananchi wetu, lakini na watu wengine hata nje ya nchi wa vivutio vya utalii ambavyo Tanzania inavyo. Huenda tukiviweka hivi sasa tukawa tunaviweka na vingine tutakuwa tunarusha live. Watu waliokuwa wanadanganywa huko nyuma au hawana ile kuona moja kwa moja kwa kurudia rudia, wataona sasa kwamba kumbe Tanzania ina haya mambo.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Abdullah Mohamed Juma amesema channel hii ni muhimu kwa mabadiliko kwenye sekta ya utalii, huku mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi na mtendaji mkuu wa wakala wa huduma za misitu nchini TFS Profesa Dos Santos Silayo wakisema itatoa fursa kwa Watanzania kujua mambo mengi na kusaidia kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira.
Tunatarajia channel hii itatusaidia sana katika kuongeza utalii Tanzania, lakini na Zanzibar itaongeza zaidi.
Ni muhimu sana katika kutangaza nchi yetu na sio nje tu, lakini hata ndani ya nchi.
Kwa hiyo jamii zinapata vyanzo mbadala vya kipato na hawaingii sana kuharibu maeneo yetu ya hifadhi.
Sekta ya utalii inachangia fedha za kigeni zaidi ya dola bilioni 2 katika pato la taifa. Mbali na TBC, wadau wakuu kwenye uendeshaji wa channel ya Tanzania Safari ni TANAPA, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Mamlaka ya Uhifadhi Ngorongoro, Bodi ya Filamu, Idara ya Uvuvi, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA, Wakala wa Misitu TFS, Kamisheni ya Utalii Zanzibar na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Zaitun Khamisi, TBC, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na wakuu wa mikoa nchini kuhusu utendaji kazi wa serikali mikoani, hususan usimamizi wa shughuli za maendeleo na utoaji huduma kwa wananchi. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam katika kikao cha pamoja na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wote wa Tanzania bara. Kikao hicho kimehudhuriwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Mkuchika na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo. Wengine waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Adeladius Kilangi, Katibu Mkuu wa TAMISEMI Musa Iyombe, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere. Wananchi wa kijiji cha Mwenge kata ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi waliokuwa wakidai fidia kwa mkandarasi China Railway Seventh Group anayejenga barabara kutoka Mpanda mjini hadi Inyonga kwa kiwango cha lami wamelipwa fedha za fidia ya kupisha maeneo hayo kwa ajili ya kuchimba kifusi. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mwenge Barnabas Pandisha ameiambia TBC kuwa mkandarasi huyo amewalipa wananchi hao ikiwa ni baada ya siku kadhaa Tangu TBC kutangaza malalamiko ya wananchi hao. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Disemba 5 mwaka huu, TBC ilitangaza habari ya baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mwenge kutolipwa fidia za maeneo yao yanayotumiwa na mkandarasi China Railway Seventh Group kuchimba kifusi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Akizungumzia hatua hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Mwenge Barnabas Pandisha amesema wananchi hao wamelipwa fedha zao na kuzitumia kwa ajili ya kununua mashamba mengine.
Hawa ambao walikuwa wanadai pesa yao kwenye upande wa vifusi wameshalipwa wote, hakuna ambaye hajalipwa mpaka hivi sasa hivi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliolipwa fedha ya fidia ya maeneo yao wametoa maoni yao juu ya hatua hiyo.
Kwanza niwashukuru nyinyi TBC kuwa bega kwa bega na sisi wananchi ambao ni hali ya chini kwa ajili ya kutusaidia kupata haki zetu. Baada ya nyinyi kufika hapa kueleza malalamiko yetu, wananchi walipata nanili stahiki zao.
Nashukuru hela yote ambayo tulikuwa tumedai wametulipa, yaani hakuna kitu chochote ambacho tunawadai.
Tunashukuru vile vile serikali ya saizi imekuwa na nguvu zaidi. TBC mpaka sasa hivi tumetusaidia redio yetu mpaka sasa hivi watu tuna hali nzuri, hakuna malalamiko tena yoyote yale.
Afisa mwajiri wa kampuni ya China Railway Seventh Group Pascal Mbwaga amesema wao wamechelewa kulipa fidia kutokana na kuchelewa kupata ripoti ya mthamini kutoka manispaa ya Mpanda.
Kwa hiyo ieleweke kwamba mara tu sisi wanapofanyiwa tathmini hawa wananchi, sisi kama kampuni au kama wakandarasi tunalipa haraka sana baada ya kupata ripoti hiyo ya kwa tathmini, na ndicho tulichokifanya mpaka sasa.
Waziri wa Ujenzi aliwaagiza kwamba lazima barabara zipitike katika msimu wa mvua, labda kwa kuchepusha njia ama la. Nini ambacho kinafanyika ili kuwepo na mawasiliano katika maeneo haya mnayotekeleza mradi?
Kinachofanyika ni kwamba hata hizi barabara za pembeni pia tunapita mara kwa mara kwa ajili ya kuzirekebisha na kuzisawazisha ili wananchi na wasafirishaji wote waendelee kutumia barabara katika kipindi kizima chote cha mvua.
Naam, ni barabara yenye urefu wa kilomita 108 kutoka Mpanda mjini hadi Inyonga mjini. Ni matarajio ya Watanzania kwamba barabara hii ya kiwango cha lami inakamilika kwa wakati. Kutoka katika eneo hili la Nsimbo mkoani Katavi, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Naam, shukran Hosea Cheo. Tuelekee Dodoma hivi sasa ambako wakazi wa kata ya Manchali wilaya ya Chamwino wameiomba serikali kuwasaidia kuchimba bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kutokana na bwawa hilo kujaa tope. Wananchi hao wametoa ombi hilo wakati wakifanya kazi ya kuchimba bwawa kwa kutumia nguvu zao wenyewe. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Shaban Kwaka.
Wananchi wa vijiji vinavyounda kata ya Manchali wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wameamua kujitolea nguvu zao kujaribu kuchimba na kutoa tope lililojaa katika bwawa ambalo limekuwa mkombozi katika shughuli zao za kiuchumi zinazotokana na kilimo cha umwagiliaji. Uamuzi wa kutumia nguvu zao pamoja na zana duni katika kukabiliana na tope hilo umekuja mara baada ya kuona msimu wa mvua umekaribia.
Tumeamua tujitolee kuchimba hili bwawa kutokana kwamba linatusaidia mambo mengi sana, ikiwemo kututoa katika hali ya maskini kwenda kwenye hali nyingine. Wameshajaribu kuja watu wengi sana, wafadhili wakija wa kila aina wameshakuja, wabunge wengi wamekuja.
Hili bwawa limejaa tope, linapoteza maji mengi sana. Yaani kama ukija wakati wa mvua, yaani utasikitika kwa kweli. Maji yanayopotea ni mengi. Maji yanapotea bure, yanaenda bure. Bwawa limejaa tope.
Kutokana na bwawa hilo kuwa mkombozi wa shughuli za kiuchumi na uwezo wao wa kukabiliana na tope hilo kuwa ni mdogo, wananchi hao wanaomba serikali kuingilia kati.
Kwa nguvu zetu sisi wananchi hatuwezi. Tunaomba serikali yetu ya Tanzania na awamu yetu ya 5 itusaidie, viongozi wetu wa ngazi za juu watuletee vifaa ambavyo vitaweza kutusaidia kwa ajili ya kutusogezea ili tope angalau.
Tulikuwa tunaomba mwandishi, ujumbe wetu ufike kwenye serikali yetu kuu ya Tanzania ili watu waone kwamba wananchi hawa kilio chao kweli cha umwagiliaji.
Baadhi ya wananchi wanaeleza athari wanazopata kutokana na bwawa hilo kujaa matope.
Mwanzoni kabisa hili bwawa alikuwepo bwana samaki, tulikuwa tunavuna samaki hapa, lakini sasa hivi hatuwezi.
Na maji yalikuwa yanatosheleza mwaka mzima.
Pia maendeleo yanapatikana kulingana na hili bwawa, lakini tunashindwa kwa kweli, kwa sababu bwawa hili unaweza ukalima kule maharage, yakifikia muda wa kutoa maua tu maji yanafanyaje? Yanakauka.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo ya Manchali, Mary Mazengo, amekiri halmashauri kushindwa kukabiliana na tatizo hilo linalosababisha kuzorota kwa mradi wa kilimo cha umwagiliaji na kuunga mkono kilio cha wananchi.
Kwa nilikuwa naomba sana serikali yetu iweze kutusaidia, kwa sababu uwezo wa halmashauri wa kufufua hili bwawa hauna, ni fedha nyingi sana ambayo inaweza ikawa inatumika. Kwa hiyo tunaomba serikali ione kwa karibu ni jinsi gani na namna gani wananchi hawa wana uchungu, kwa sababu wanakosa kipato, na inapopelekea wananchi hawa wanaweza wakapata njaa, kwa sababu asilimia kubwa wanategemea hili bwawa.
Shabani Kwaka, TBC, Chamwino, Dodoma.
Ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 50 kati ya mji wa Bariadi na Maswa mkoani Simiyu kwa kiwango cha lami inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 88 unaendelea kwa kasi, ambapo hivi sasa umefikia asilimia 34. Kaimu meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Simiyu, Mhandisi Mohamed Athumani, ameiambia timu ya maafisa wa serikali inayoongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango inayofuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani humo kwamba mradi huo utakapokamilika mwezi Oktoba mwakani utafungua fursa za kibiashara na uchumi kwenye mkoa huo na mikoa jirani ya Mwanza, Shinyanga, Singida na nchi jirani ya Kenya. Amesema kuwa kazi zilizofanywa na mkandarasi anayejenga barabara hiyo, kampuni ya Chiko ya China, ni kuanza kwa ujenzi wa madaraja makubwa mawili ya Simiyu na Banhya na uinuaji wa tuta la barabara maeneo mbalimbali ya mradi. Kwa upande wake, mhandisi mshauri wa mradi huo Swalihi Kazuvi amesema kuwa barabara ya Mwigumbi, Maswa, Bariadi na Lamadi inayojengwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 172 itakapokamilika italeta chachu ya maendeleo katika maeneo yanayopitiwa na barabara hiyo. Lengo la ziara hiyo ni kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa huo ili kujua mafanikio, changamoto na mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Na tukielekea kule mkoani Kigoma, vikundi vya vijana katika halmashauri ya Kasulu mjini vinakabiliwa na changamoto ya kukosa fursa ya kukopesheka katika mgao wa 10% ya mapato ya halmashauri hiyo kutokana na kukiuka taratibu ikiwemo kutorejesha mikopo hiyo kwa wakati. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Fatna Lai ameiambia TBC kuwa kuna kiasi kikubwa cha fedha kilichokopeshwa bila kurejeshwa na hivyo kusababisha usumbufu kwa makundi mengine kushindwa kunufaika na fedha hizo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Waswahili husema dawa ya deni ni kulipa. Ni maneno machache sana lakini yenye maana kubwa. Maana ukikopeshwa na ukarejesha unajipa nafasi ya kukopeshwa kwa mara nyingine. Lakini katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mjini mkoani Kigoma, maneno haya vijana wametafsiri kivingine, kwa maana wanakopeshwa ila hawafikirii kurejesha. Taarifa zinaonyesha kuwa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi 2018 halmashauri ya wilaya ya Kasulu mjini mkoani Kigoma imekopesha zaidi ya shilingi milioni 150 kwa vikundi 93 vya kina mama, vijana na walemavu. Ni hatua inayodhihirisha nia ya serikali katika kuyakwamua makundi hayo, ingawa kundi kubwa linalolenga katika fedha hizo ni vijana, ambapo bado mwitikio wake ni mdogo ikilinganishwa na kina mama walijitokeza kuchangamkia fursa hiyo.
Wanawake ni waaminifu zaidi, wanaume wanaogopa vikundi kukopa. Kwa hata kama ujuzi umekopesha vikundi vilikuwa 46, vikundi vitatu vilikuwa vya wanaume, vya vijana, wengi ni wanawake. Kwa hiyo kana wanaume wengi wanaogopa kukopa kwa sababu uaminifu wao pia ni mdogo. Sababu kuna kikundi fulani vitukopesha kwa ajili ya furniture milioni 2 mpaka tunarejesha na mwaka mzima saizi. Mpaka tunataka tuelekeshane kwenda kiwango cha sheria. Kwa hiyo sio kizuri sana.
Baadhi ya wakazi mkoani Kigoma wakazungumzia suala la vijana kushindwa kutimiza masharti muhimu ya kupata mikopo hiyo inayolenga kuwakwamua kiuchumi.
Kwa sababu kwanza ya kuto kujitambua, maana wengi sana vijana wengi wamekuwa na tabia ya kutegemea sana maisha ya tegemezi.
Lakini kwa yule ambaye ameishi katika mazingira ambayo ni ya kujitegemea, huwa anao uwezo wa kuchanganua nini anachotakiwa kukifanya na nini anachotakiwa kufanikisha.
Pia mpango huu wa serikali unaolenga kukuza uchumi kwa kina mama, vijana na walemavu nchini katika mkoa wa Kigoma unaungwa mkono na mashirika ya Umoja wa Mataifa kupitia mradi wa Pamoja Kigoma, ambapo kwa muda mrefu yamekuwa yakitoa mafunzo kwa vikundi vya wajasiriamali wanaokopeshwa.
Tunawaongezea ujuzi na utaalamu kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia waweze kufanya shughuli ambazo zinaweza kukidhi matakwa ya soko na la Afrika Mashariki na hata soko la kimataifa. Na eneo la tatu ni kuwajengea uwezo kwa kuwatafutia fursa mbalimbali ambazo hususan za kifedha na upatikanaji wa fedha ambazo zinaweza zikawaongezea kwenye mtaji.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Jumla ya wajasiriamali wadogo 600 katika wilaya ya Maswa na Bariadi mkoani Simiyu wamepatiwa vitambulisho vya ujasiriamali vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli. Wakuu wa wilaya hizo wamezindua zoezi la ugawaji vitambulisho kwa nyakati tofauti ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Magufuli. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Wajasiriamali katika wilaya ya Maswa wakiwa eneo la stendi ya zamani tayari kupokea vitambulisho ambavyo vitawawezesha kufanya biashara zao kwa uhuru kwa lengo la kujiletea maendeleo. Anayetoa vitambulisho hivi hapa ni mkuu wa wilaya Maswa Dr. Sefu Shekalaghe ambaye amewahakikishia wajasiriamali wenye vigezo kupatiwa vitambulisho hivyo kujitokeza, huku akiwaonya watakaofanya udanganyifu katika zoezi hilo.
Kwa hiyo uweze kufahamu ya kwamba wako ambao wanastahili kupewa vitambulisho hivi, sio kila mtu mjasiriamali, kwa sababu ukishatoa zile taarifa unaweza ukapewa kitambulisho, lakini baadaye itakapobainika kwamba ulikuwa umedanganya, ziko taratibu ambazo zitaweza kufanywa aidha kuweza kurudisha kile kitambulisho au vipi. Kikubwa sana, kama Rais alivyokuwa na nia njema ya kuwasaidieni nyie na kusaidia sisi sote, basi na sisi tuwe waaminifu, tuweze kutoa taarifa ambazo zitaweza kukusaidia kwamba mimi kweli ni mjasiriamali. Uzuri katika wilaya ya Maswa tulishaanza kuwatambua.
Zoezi hili pia limefanyika katika wilaya ya Bariadi ambapo mkuu wa wilaya hiyo Festo Kiswaga amewahakikishia wajasiriamali kupata vitambulisho hivyo.
Ukasema wewe ni mdogo, ikaja kugundulika kwamba TRA na kwenyewe taarifa ziko kwamba na wewe huko kule, muziki huo utakuwa ni ngumu kuucheza wewe hapa, maana tutakukamata. Hatutegemei kuona tena machinga au mtu mwenye biashara ndogo ndogo anatembea hana kitambulisho. Utajua huyo tena na mwenyewe ameanza fujo. Sisi hatutaki fujo. Utaratibu umewekwa, utaratibu ambao una heshima kabisa kwamba vaa kitambulisho. Angalizo tu ni kwamba kama tayari umeshasajiliwa TRA usichukue kitambulisho. Biashara ambayo tunaanza ni ile ambayo haina TRA au huna TIN yoyote.
Kutoka Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Jumla ya wanafunzi 599,356 kati ya wanafunzi 733,193 sawa na asilimia 81.76 wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwakani katika shule za sekondari za serikali nchini. Akitangaza hatua hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema upungufu wa vyumba vya madarasa umesababisha wanafunzi 133,747 sawa na asilimia 18.24 kukosa nafasi.
Ambapo jumla ya wanafunzi 599,356 sawa na asilimia 81.76 kati ya wanafunzi 733,103 waliofaulu wamechaguliwa. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 9, mkoa wa Dar es Salaam, Geita, Kilimanjaro, Mtwara, Morogoro, Mwanza, Ruvuma, Singida na Songwe imeweza kuwachagua wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2019 katika shule za sekondari za serikali. Aidha, jumla ya wanafunzi 133,747 sawa na asilimia 18.24 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Waziri Jafo ametoa wito kwa wadau wa elimu nchini na ofisi za halmashauri kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza mwezi Januari mwakani bila ya vikwazo.
Kwa halmashauri kushirikiana na wadau wote wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kwa kuanza kidato cha kwanza Januari 2019 bila kikwazo cha aina yoyote, vikiwemo michango ya aina yoyote, kwa sababu serikali inatoa elimu bila malipo, na kuhakikisha kwamba wanatekeleza utoaji wa elimu msingi bila malipo kama ilivyokusudiwa na serikali.
Amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiwa ni pamoja na kufanya ufuatiliaji shuleni ili kubaini changamoto mbalimbali na hatimaye ziweze kutatuliwa kwa haraka. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameitaka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuendelea kudhibiti watoa huduma za utangazaji wanaokiuka sheria ili kuhakikisha maudhui yanayotolewa yanaleta tija kwa taifa. Dr. Mwakyembe amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya habari ulioitishwa na TCRA kujadili mafanikio na changamoto za sekta ya utangazaji nchini.
Nafahamu kwa mamlaka ya mawasiliano ina utaratibu wa kuelimisha juu ya matumizi sahihi ya mtandao, ikiwa ni pamoja na kuzingatia sheria na kanuni. Nasisitiza kazi hii iendelee. Ndugu zangu wa TCRA, ni kazi nzuri mnaofanya.
Wake mwenyekiti wa bodi ya TCRA Dr. Jones Kilimbe amesema kamati ya maudhui inaendelea kuratibu malalamiko ya wadau, huku baadhi ya wawasilishaji wa mada na wamiliki wa vituo vya habari wakiwa na maoni tofauti katika kujenga tasnia ya habari yenye kukidhi matakwa ya wateja wao.
Tujali taifa letu, mazingira yetu, na kwamba tasnia hii ya habari iwe ni endelevu kwa makusudio positive.
Kazi zetu kimataifa zimelose kwa sababu inabidi sasa uanze kuhangaika kwenda kufuata channel za Kinigeria, za South Africa, kwenda kubembeleza kama jamani tuwekeni nyimbo zetu na nini, lakini hawezi kuweka zetu mbele kama watavyoweka zao.
Kwa nini Watanzania tusijione kwamba kumbe tunaweza kucontrol uchumi wa dunia? My brothers and sisters, think about this.
Anamtuelekee kule mkoani Arusha ambako waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani ametoa agizo kwa wakala wa umeme vijijini REA kuandika barua ya kusudio la kumvunjia mkataba mkandarasi wa kampuni ya Nipo Group kufuatia kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi ya umeme katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha. Dr. Kalemani ametoa agizo hilo akiwa wilayani Longido ambapo ametembelea maeneo ambayo mradi wa REA unatekelezwa katika wilaya hiyo pamoja na wilaya ya Arumeru, na amesema mkandarasi huyo yupo nyuma ya wakati. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiwa wilaya Longido, Waziri Kalemani amewasha umeme katika kiwanda cha kusindika maziwa cha Longido, ambapo amemhimiza mwekezaji wa kiwanda hicho na wawekezaji wengine nchini watumie fursa ya uwepo wa umeme katika maeneo ya wafugaji kuanzisha viwanda vya mazao ya mifugo.
Kwamba kiwanda hiki ni cha maziwa, weka hata kiwanda kingine cha nyama, umeme si upo? Ita hata wawekezaji wengine waje, fursa zipo. Kuwe na kiwanda cha nyama, kiwanda cha maziwa, cha kukoboa, kadhalika na kadhalika.
Kisha akazungumza na wakazi wa kata ya Lubomba na kata ya Namanga na kuhakikishia wakazi wa wilaya hiyo kwa vijiji vyote vitapata umeme ndani ya miezi 12, lakini akaonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi anayotekeleza mradi wa umeme mkoani humo.
Spidi yako ni ndogo. Mkandarasi, injinia, REA huko hapa, ndio maana nimewasimamisha hapa. Nataka kuona mkandarasi huyu asipowasha vijiji 10 ndani ya siku 10, REA na injinia mwandikieni barua ya kusudio la kusitisha mkataba wake. Basi akirekebisha sina maneno, asiporekebisha ajiandae kwa hilo.
Baadhi ya viongozi wa wilaya Longido wakazungumzia hatua ya kuwasha umeme wakisema utasaidia kukuza uchumi wa wananchi wa wilaya hiyo.
Tumekuwa tukikaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika wilaya yetu Kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, lakini na viwanda vikubwa.
Pale katika kata ya Mundarara kuna population kubwa ya watu ambao wamejenga nyumba bora na za kisasa na hawana umeme.
Kwa upande wa wilaya ya Arumeru, mkuu wa wilaya hiyo Jerry Muro amesema tayari amemkamata mtu mmoja kwa kuhujumu miundombinu ya umeme.
Kuna watu walikuwa wanakata zile kopa waya, na jana tulikuwa tuna tukio watu wamekata nguzo na msumeno. Mtuhumiwa ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa udi na uvumba tumemkamata jana.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Na ushirikiano hafifu kutoka kwa wazazi na walezi pamoja na jamii kwa ujumla umesababisha polisi mkoani Mwanza kushindwa kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria watu 187 kati ya 219 wanaotuhumiwa kuwapa wanafunzi ujauzito kati ya mwezi Januari hadi Juni mwaka huu. Afisa wa dawati la jinsia na watoto mkoani humo, mrakibu msaidizi wa polisi Suzana Kidiku amesema kuwa ni watuhumiwa 32 pekee ndio wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria, huku 17 kati yao wakipatikana na hatia na kuhukumiwa miaka 30 jela. Tupate taarifa zaidi.
Jitihada za kukomesha mimba za utotoni mkoani Mwanza zinakwamishwa na ushirikiano hafifu wa jamii wakiwemo wazazi na walezi. Hali hiyo imesababisha kutobainika kwa watuhumiwa 187 wa kuwapa wanafunzi ujauzito mkoani humo kati ya Januari na Juni mwaka huu kutochukuliwa hatua za kisheria licha ya kuripotiwa katika vyombo vya dola.
Watuhumiwa waliokamatwa ni 32, makosa ya kuwapa mimba wanafunzi kwa wilaya ya Kwimba, Magu na Misungwi, na kati ya hawa watuhumiwa 17 wamefikishwa mahakamani na wamepatikana na hatia ya kufungwa jela miaka 30. Hapa tunazungumzia wilaya tatu tu. Wilaya zingine hazijatajwa hapa, japo makosa haya yanaripotiwa. Ni kwamba watu hakuna ushirikiano ule wa kufuatilia hizi kesi kuanzia kwenye shina.
Nyumba za kupanga zimetajwa kuwa chanzo cha ongezeko la mimba za utotoni mkoani Mwanza.
Kuna wanafunzi hawajafanya mtihani, shida ni mimba. Imagine mtoto wa darasa la 4 hajafanya mtihani.
Mwingine anatoka nyumbani anaingia anakwenda kwa mwanamume anakaa kule wiki moja, miezi.
Matatizo ya kijinai wao wanayafanya kama matatizo ya kukopeshana fedha. Sasa huyu mtoto akizaliwa kuonekana babake alifungwa na babu yake ndio alisababisha afungwe, wanatoroka waende polisi.
Shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini katika kukabiliana na ongezeko la mimba za utotoni mkoani humo limewakutanisha wadau wa elimu wa wilaya ya Ilemela ili kutafuta ufumbuzi.
Wanalazimika kupanga ili wawe karibu na shule. Ni namna gani maafisa maendeleo, ustawi wa jamii, afisa elimu, watendaji wa kata tutafanya yaende kwa malengo ya kielimu na siende kinyume. Watoto wa kiume wametuambia hivi, maafisa elimu, kwamba mimi nikiwa nimeishiwa hela nawaambia nipe 500 mimi narudisha kwenye geto langu.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza Isaac Ndasa ameitaka jamii kuwa walinzi wa watoto ili kupunguza ukatili dhidi yao.
Ni wakati mwingine watoto wanapata mimba kwa ajili ya vishawishi vyao vya kawaida, ambavyo vishawishi hivyo sisi wengi tulio humu ndani tunaweza kuwajibika vizuri.
Matukio 219 ya mimba za utotoni yaliyoripotiwa mkoani Mwanza ni kati ya matukio 495 ya ukatili wa kijinsia yaliyotokea mkoani humo kati ya Januari na Juni mwaka huu. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Anam, shukran Reginald Ndesika kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza ambayo inahitimisha taarifa ya habari kwa usiku huu. Mtazamaji, taarifa nyingine ya habari ni kesho saa 12 kamili asubuhi katika kipindi cha Jambo Tanzania. Asante kwa kutazama TBC1 na nakutakia usiku mwema. Kwa heri.